Baada ya taarifa zilizoleta taharuki na kuwashtua wadau wa mziki wa Injili nchini Tanzania, mimi Fidia Tinga nimeona nikuletee ukweli kuhusiana na taarifa hizi. Taarifa yenyewe ni kuhusiana na uzushi uliotokea kuhusiana na kifo cha mwimbaji wa nyimbo za Injili Ambwene Mwasongwe. Yawezekana umekutana nazo kwenye mitandao ya kijamii taarifa hizi. Naomba nikujuze na nikuambie kwamba taarifa hizi ni uzushi na uongo. Na hili Ambwene Mwasongwe amethibitisha kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kama umepita utakuwa umeona, na kama ulikuwa bado hujapita basi nikujuze taarifa hizi. Ambwene Mwasongwe amethibitisha kwamba si za kweli, yeye yuko mzima na ameposti akisema tuondoe hofu, yeye yuko salama, hakuna ugonjwa wowote kwake, lakini pia hakuna shida yoyote, ajali au tatizo lingine ambalo limempata na kupelekea labda taarifa hizi kuvuma. Ukweli ni kwamba alikuwa jijini Mbeya akiwa kwa huduma na amemaliza huduma yake salama na kurejea Dar es Salaam kwa ajili ya mambo mengine pia kuendelea. Kwa hivyo kwa wewe ambao umesikia taarifa hizi, naomba nikuondoe hofu, mdau wa muziki wa Injili na yeyote ambaye ni mdau pia na shabiki wa Ambwene Mwasongwe.